Wajaste, mi nimerudi tena. Mi huambia kila siku pesa ni mvunja mlima.
What?
Pesa inavunja hadi chuma.
Allah.
Hebu cheki huyu mzee. Yaani mzee anapigwa munju na mademu karibu sita saba. Na ni mzee wa miaka from miwe naweza mpatia kutoka 80 mpaka 90. Lakini kwa sababu ako na mali, ako na ng'ombe kama 700, ako na mbuzi kama 600.
Funke!
Mademu chini ya miaka 30 wamemkufia ile mbaya.
Chai.
Sema bulanda, hiyo ni bulanda.
Okay.
Na ndio mimi huambia kila siku, bora uko na pesa, mademu wenyewe ukuja.
Allah.
Na kama unafikiria ni choche, hebu wewe cheki hii video. Uniambie huyu mzee ako na miaka ngapi? Huyu ni mzee ako na miaka karibu 80. Lakini ona vitu anafanya. Yaani anapigwa munju. Eh? Anapigwa munju na mademu, wasupa, warembo. Wewe ona. Angalia mwenyewe. Na ndio mimi huambia wanaume, wewe tafuta pesa. Hiyo mambo ingine itakuja yenyewe, wewe tafuta do. Wewe angalia. Mwa, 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 mwa. Na hawana aibu. By the way, pesa inanga aibu. Pesa inaweza fanya hata utembee uchi. Wacha sasa tuingie video ya wiki part 2. Sasa si maandamano ya Gen Z inaendelea.
Yes.
Mama kawaida, mama ni polisi, mama ameingia mtaani, amejihami, amevaa protective gear, ako na mpini mpaka na helmet, anaingia mtaani. Sa kidogo kidogo mtoi. Mtoto wake ako kwa maandamano. Anaambia mama kuja tupige selfie. Ana record video na Masa. Wakiwa maandamano, Masa anamwambia wewe enda nyumbani. Lakini jamaa ako fiti hadi anagotea wenzake hapo. Ndio mimi nakwambia Gen Z, hata hao polisi wanaombanga tu Mungu watoto wao wasionekane maandamano. Unaona? Ndio sababu polisi wanaishi Nairobi wanakuanga na stress. Kwa sababu utaitisha maandamano na mtoto wako akuje. Na ule mjaste mwingine, juu hajui ni mtoto wako, anaweza mpiga hata risasi. Sasa huyu Masa alishtuka. Ako protest, aliacha mtoto ocha. Gen Z ashafika mtaani. Na wako naye hapo kwa maandamano hadi mama anashangaa. Mimi nakwambia ni bulanda. Wa just hii ni noma. Sasa tunaingia kwa video of the week number 3. Hii sasa ni vituko Murkomen ametufanyia juzi pale OTC. Sema noma. Yaani Murkomen anatuambia amepata IDs pale ndani. So Murkomen anamaanisha wezi waliingia pale wakaiba, na mtu akiiba anawacha ID yake. Ndio yani ijulikane ni yeye.
Madness na you dey suffer from.
Hiyo ni kuband. Murkomen ameband bana.
Guy, anyway.
Eh? Na ameleta IDs mingi sana. Yaani ameband wasi. Mimi hata sitaki kuongelea hiyo video sana. Hapo ameband. Video of the week number 3 ni huyu jamaa. Jamaa anasema haiwezi kuwa yeye amesoma, polisi hajasoma. Ati yeye amepata A, polisi amepata D, alafu polisi anaishi akimkimbiza hii town. We imagine wa Kenya. Hebu sikia huyu jamaa.
Ni ati mtu wa D minor ananikimbiza.
Ai, ai, ai.
Mtu hajasoma. Ai. Hata nimechoka na Kenya mimi.
What did you say?
Hii ni nchi gani bana wewe?
Kimchezo.
Tunakimbizwa na mtu hajasoma. Kwa nini mnapatia mtu hajasoma live bullet?
Enda pole pole.
Ah, we, hata unaharibu we.
Gen Z ni noma. Na bado hao vijana wasipopewa kazi, mimi nakwambia tutatii.
Look at you. Eh?
Video of the week number 4. Hii nayo sasa ndio ilinibamba yangu yote.
Shut up.
Huyu Gen Z anapatia serikali advice ya kuwezana na Gen Z. Unajua anasema nini? Anasema kuweza Gen Z ni wote wapelekwe prison.
What are you saying?
Yaani wote twende jela wote. Alafu kila mtu akuwe anatoka siku ya birthday yake.
Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Sema bulanda. Huyu jamaa karibu atoboe siri. Mimi naona huyu jamaa karibu amwage mtama. Wajust, huyu jamaa alikuwa ametupeana. Huyu jamaa karibu atupeane. Hii knowledge mbona ana spill? Analeta knowledge yetu nje kwa public. Gava itatumia hiyo technique. Anasema kila mtu aekwe ndani, atokange kulingana na birthday yake. Bulanda. Noma.
Kitu inaweza weza Wakenya ni moja tu. Eh? Sisi wote tupelekwe jela. Alafu mtu anatoka siku ya birthday yake. My friend.
Huyu jamaa inafaa tumpate Tumlecture. Asiendelee kutoboa siri zetu. Pia amekuja sana.
Yeah.
Hiyo itakuwa bulanda. Tuweke wote jela tutoke na birthday. Huyu ni kama ametumwa kutumaliza huyu. Video of the week number 6. Hii nayo ndio imenibamba yangu yote. Unajua kwa nini? Watu wako kwa hii video wamepiga chorus moja mwendawa just. Ndio mimi nakwambia Kenya, hata si Gen Z peke yake. Kenya kila mtu anafaa kuwa ICU. Unajua kwa nini? Watu wenye wanaimba kwa hii video hakuna mtoto.
Moja haitoshi wewe, haitoshi. Ndio maana tunasema gonge mbili, ndio maana tunasema gonge mbili.
Nimeona moja pale kando ni kama kuna wajukuu. Lakini wajaste visangaa jamaa wanafanya inatii. Ndio mimi nakwambia, wewe imagine huyu ni mzazi wa mtu. Mzazi ni bulanda. Mzazi ni bulanda. Wewe imagine mtoto wake anakuwaje? Alafu mnasema Gen Z, Gen Z. Shida sio Gen Z, shida ni wazazi.
Le monde part en couille. No.
Kwa sababu saa hii wazazi wanachanuka, Gen Z wamechanua wazazi wao. Hadi wazazi wamekuwa moto. Sasa wewe sikia hii gospel ama wewe sikia hii rhythm, wewe sikia hii chorus yenye hao wajaste wanaangusha hapa kwa base ya mayai. Yaani wanagongewa mayai lakini kale ka rhythm wamepiga mazee, yani kako top. Wajaste, mimi nakwambia Kenya ni bulanda. Kenya ni bulanda. Hebu wewe sikia.
Gonge moja, agonge moja, mayai boilo, agonge moja, lakini moja haitoshi wewe.
The brother is before.
Video of the week ya mwisho hii ni ya TZ. Watanzania wanasema Kenya sio nchi. Kenya ndio kishikilizi. Kenya ndio central point ya dunia. Wanasema Kenya ndio imeshikilia dunia. Eh? Yaani wanasema Kenya, mambo Kenya wanafanya ni tofauti. Yaani Kenya imekuwa, Gen Z wamefanya Kenya imekuwa recognized globally. Hata niliona jamaa wa huko wa Uganda wanasema my friend, Kenya kwani wote ni watoto wa mtu mmoja. Wanasema hiyo umoja, the unity ambayo Kenyans wako nayo iko beyond imagination. Mimi nakwambia hata majirani wanajua Kenya ni bulanda mazee. Ni bulanda. Ukimess na Kenya, wewe umejiletea bulanda. Mimi nakwambia. Eh? Yaani tunapata sifa kutoka nje. Anyway, hiyo ilikuwa video of the videos of the week. Mimi nimekafunga. Tupatane next time wa just. But usisahau kusubscribe au sio? Mimi nakuishia nice time. Tupatane. Niko na mop. Na hii nimeileta kwa sababu mliulizia niwaletee video of the weeks. So mlikuwa mmesema kando na hizi zangu za kawaida niko nawatengenezea video of the week every Friday. Na sasa nimetii nawaletea. Tupatane kesho inshallah.